Halo, shalom. Sheria ya nchi ya Tanzania inampa Mtanzania uhuru wa kuabudu, ikimaanisha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa mwananchi wa Tanzania uhuru wa kuabudu, ila asiweze kuvunja taratibu za nchi. Sasa nataka niongee na wewe mtu wa kanisa, mtu wa kanisa, mtu wa kanisa. Hii sheria unaitafsirije? Unadhani sheria kusema hivyo basi inatoa nafasi kwa waabudu, kwa watu wa Mungu, kwa watu wa imani, kwa watu wa kanisa, kwa watu wa dini kuhamahama katika sehemu za ibada, kuhamahama katika makanisa, kuhamahama katika misikiti hovyo hovyo, kwamba kwa sababu sheria inasema hivyo kwamba mwananchi anao uhuru wa kuabudu? Tafsiri yake ndio hiyo, kwamba leo ujiunge kanisa hili, kesho uende kanisa hili, kesho kutwa kanisa hili, baada ya mwezi mmoja tena urudi pale pa kwanza. Ndiyo maana yake. Haya, Biblia inasema wakati wa Injili ile Bwana Yesu anasema kwamba wakiwafukuza mji huu, hamia mji mwingine, hakika hamtaimaliza miji yote kabla ya mwana wa Adamu hajaja. Tafsiri hiyo ndiyo inayokufanya uwe na kiburi cha kuhamahama wachungaji, kuhamahama makanisa, kuhamahama sehemu za ibada. Ndiyo maana yake, au kuna roho nyingine nyuma yako? Turudi nyuma. Kama sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya katiba inayosema hivyo kwamba mwananchi ana uhuru wa kuabudu na kufanya ibada, alimradi asiweze kuvunja sheria ya nchi. Kama wewe unaitumia hiyo sheria ukidhania uko salama, hauko salama. Kimsingi tafsiri yake kihalali sivyo unavyofikiria hivyo, kwamba sasa wewe uwe ni mtu wa kuwachanganya watumishi wa Mungu, kuyachanganya makanisa. Leo uko hapa, kesho uko na huko na kule na kule na kule, na ukitoka hapa unaenda unachafua hapa kule, unatengeneza mazingira mengine ili wakupokee, ukichafua kule ulikotokea. Kama huo mwongozo katika katiba ndio unao uchukulia hivyo, umepotea. Kama sio huo, twende kwenye Biblia. Kwa hiyo tuseme hilo andiko la Bwana Yesu alilolisema kwamba kifukuzwa katika mji huu kimbia mwingine, ndilo linalokupotea. Inamaanisha unapotea kutokana na hilo andiko, na kama ni hivyo pia umepotea. Kwa nini nasema maneno haya? Siku zote ulijua hili, hakuna utakapokimbilia. Inamaanisha kwamba hakuna kanisa utakalo kwenda ukahamia mle ukajificha mle ukachuchumaa mle ukafichamaa mle ukadhani kwamba uko salama, wakati kule nyuma umeacha umechafua. Ila ukitaka usalama kule unakotaka kutoka, hapo unapotaka kutoka wewe kukimbilia kwingine, ukitaka usalama mzuri, tengeneza kwanza, tengeneza ili hapo unapotaka kutoka utoke salama salimini. Na ukisha kwenda kwingine, funga mdomo wako usije ukaropoka maneno yote juu ya mtumishi wa Mungu aliyekuchunga, waumini wale au kanisa hilo. Mwombe Mungu akusaidie ufunge mdomo. Ukiufungua kwamba madam nimeshatoka Na wasema kama nitakavyotaka, hiyo laana haitakuacha salama. Haitakuacha salama. Nasema nini jioni ya leo na wakati huu mzuri? Wako waumini ambao mimi nasemaga kwamba kuna waumini ambao ni washirikina, yaani waumini washirikina. Waumini washirikina wengine na yenyewe wengine wanahamahama makanisa kwa sababu ya ushirikina. Sasa nikisema ushirikina unajiuliza, oh, ushirikina tena ni muumini alafu ni mshirikina? Ndio. Namaanisha nini? Yaani wao wanahamahama makanisa wakitafuta eti miujiza. Eti natumia neno eti miujiza. Yeye anataka kila atakapokwenda anadai atabiriwe, aambiwe. Nikuchekeshe kitu, sicheke. Niliwahi kukutana na, nasema polepole kusudi wengine wasisikie. Niliwahi kukutana na muumini mmoja ambaye aliolewa sehemu A, ikiwa ni sehemu yake ya kwanza, akakosa uzao. Katoka sehemu A akaolewa sehemu B. Nasema polepole wasivisikie wengine. Akaenda sehemu B na kule akosa uzao. Akaenda sehemu C, akosa uzao, akakimbilia kwa sehemu D kwangu, maana yake sasa. Alipofika akaniambia, mimi ninachokitaka unitabirie na kuniombea niweze kupata uzazi. Mimi kwa vile ni daktari na ni mtumishi wa Mungu, kamaangalia kwa macho ya roho sana na kwa macho ya sayansi. Haleluya. Nikamoja maswali hivi na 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 hivi ya kisayansi na ya kiroho. Nikagundua kwenye habari za kiroho hakuna tatizo, ila ana ujinga. Samahani, neno baya. Ana ujinga ambao anataka kuwasumbua watumishi wa Mungu. Kwenye habari za sayansi nikagundua kwamba huyu mtu alipokuwa kabla hajaolewa aliwahi kwenda hivi na hivi hovyo hovyo, akabeba mimba. Kubeba mimba akaichokonoa, ikapasukia kwenye mrija, vitu vya namna hiyo. Wenda hospitalini wakamfanyia kitu kinaitwa BTL, wakamfunga kizazi. Naongea pole pole. Walipomfunga kizazi, sasa yeye kuzunguka kwenye makanisa kote huko, na walimwambia huko hospitali, walimcancel, walimwambia kwamba tumefanya hivi na hivi na hivi. Kwa anazunguka kwenye makanisa akitafuta eti mchungaji mwenye nguvu anaweza kumuombea na kumtabiria, huyo mtu akapata mimba. Naona mtumishi wa Mungu tulivyo na kazi kubwa. Yakikuta wewe mtumishi wa Mungu una mtazamo wa kawaida, utahangaika sasa, utaomba mpaka kichwa kwenye para nyumba, para kanisa. Si unaruka ruka na hivi na hivi. Namalizia, hao watu wako wengi kwenye makanisa, wanahamahama, leo yuko hapa, kesho yuko kule. Mimi nawaita waumini washirikina. Yaani anaigeuza Injili kama sehemu ya ushirikina. Kama anayetafuta kinga, anayetafuta wapi penye nguvu, anayetafuta wapi penye utabirie, wamwambie hivi. Na ajabu wakiwaambiaga pesa pia wanatoaga kwa watu hao. Wanatoaga pesa pia. Wajinga ndio waliwao. Namalizia. Kesho ni siku ya ibada. Ewe muumini, tulia sehemu moja kwa mtumishi wa Mungu, uchungwe, ulelewe salama, uonywe, ukalipiwe, uwe chombo bora. Shalom. Bishop Kayandauza hapa naongea. Asante. Hallelujah. Asante. Asante sana. Hallelujah. Yes.